Pekee nipende kuwashukuru kwa kujumuika na sisi mchana huu wa leo kwa ajili ya kutoa taarifa au kuupdate baadhi ya vitu ambavyo vinazidi kuendelea kwenye kituo chetu. Sana sisi nafikiri hatutakuwa na mambo mengi, ila tutaenda moja kwa moja kwenye jambo ambalo limetukutanisha asubuhi ya leo. Sisi Kilimanjaro Wonders huwaga tuna utaratibu wa kila mwaka kuadhimisha mwaka mmoja toka kuanzishwa kwa kituo chetu. Mwaka huu tunaenda kutimiza mwaka wetu wa tano tangu kuanzishwa kwa Kilimanjaro Wonders. Mwaka jana tulifanya hivyo kwa kuwa na tamasha kubwa lililojulikana kwa jina la Kili Icon kwenye uwanja wa ushirika Moshi. Kwa bahati mbaya mwaka huu ugumu wa ratiba wa ndani ya mkoa wetu na nje ya mkoa wetu ulisababisha kuahirishwa kwa tamasha hilo mpaka mwakani. Sisi kama taasisi tulikaa chini tukaona bado tuna jambo la kuwafanyia wana Kilimanjaro. Tukafanya logistic ambazo tumekuwa na ukaribu na timu nyingi za Premiership pamoja na timu za ligi kuu. Bahati nzuri tukapata mawasiliano mazuri na uongozi wa Pamba Jiji ambao wako pre-season kwenye mji wa Arusha, ambao wamekubali kuja kushiriki na sisi katika siku yetu muhimu ya kutimiza miaka yetu mitano kuanzishwa kwa kituo chetu ambacho itajulikana kwa jina la Kili Wonders Day, ambapo tunategemea tamasha hilo kulifanya siku ya Jumamosi, ambapo kutakuwa na ugeni wa wachezaji wote wa Pamba Jiji ambao wanatoka kule jijini Arusha. Wao pamoja na uongozi wao wote wamekubali kuja kushiriki na sisi katika siku yetu hii muhimu. Tutakuwa na ratiba ambazo zitajumuisha mchezo wa kirafiki ambao tutaenda kuucheza kwenye uwanja wa Magereza. Mchezo huo utakutanisha timu ya Pamba Jiji dhidi ya Kilimanjaro Wonders Sports Center. Mchezo huu muhimu unatarajiwa kuanza majira ya saa 4 kamili asubuhi. Kickoff itakuwa ni saa 4 kamili asubuhi kwenye uwanja wa Magereza. Baada ya mchezo tutakuwa na tafrija fupi itakayoambatana na mziki, shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika pale, michezo mbalimbali ambazo zitafanyika kwenye uwanja wa Magereza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wadau, wapenda michezo na wakazi wote wa mkoa huu wa Kilimanjaro siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Magereza. Tutakuwa na mambo mengi sana, tutakuwa na burudani za kutosha, tutakuwa na vinywaji vya kutosha, tutakuwa na vyakula vya kutosha. Kwa hiyo kama mnavyojua kwenye uwanja wa Magereza kiingilio ni miguu yako tu, kufika kwako ndio kiingilio chako. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha ndugu zangu wa mkoa huu wa Kilimanjaro, tujumuike pamoja kwenye uwanja wa Magereza kuanzia majira ya saa 3 kuweza kuona maandalizi ya tamasha yote yanayofanyika, kuenda kuona wageni rasmi wanapoingia na baadaye kushuhudia mchezo mkali wa kirafiki kati ya Kilimanjaro Wonders dhidi ya Pamba Jiji. Naomba niwakaribishe sana, na mwisho kabisa anasema asante sana wa ndugu waandishi kwa kushirikiana na sisi, na namkaribisha mwenzangu kutoka. Okay, nashukuru tumeichagua Pamba kwa sababu moja. Nafikiri tumeangalia unafuu wa timu ambayo tunaweza tukashirikiana nayo. Nafikiri wewe ni shahidi Kennedy, tungekuwa na uwezo wa kucontact Coastal Union kutoka Tanga tungeweza, lakini sisi kama taasisi tumeangalia, first of all tumeangalia unafuu, alafu tumeangalia mawasiliano, mahusiano kati yetu sisi tulionayo na Pamba Jiji. Ukaribu ambao tulishautengeneza imeturahisishia sisi kupata huu ugeni mzito kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Na pia sababu ya pili nimezungumza issue ya unafuu. Tumeangalia ni nani ambaye tunaweza tukashirikiana naye kwa unafuu zaidi bila kutengeneza mazingira yote magumu aidha ya usafiri au ya namna yoyote ile. Mchezo huu tumeamua kuucheza saa 4 kamili asubuhi kwa sababu kuu mbili. Kwanza ni pre-season match kwa Pamba Jiji. Kwa hiyo tunaamini kocha wa Pamba Jiji atakuwa anatamani Kuona timu yake inacheza dakika nyingi, kwa sababu unajua wanachezaji wengi, more than 40 players. Kila mtu anataka, lazima mwalimu aweze kuona ubora wa mchezaji. Kwa hiyo tukaona mchezo huu ukichezwa saa 10 tutakuwa tayari, itatulazimu tucheze muda mfupi wa dakika 45 45.